Ya madaktari ambapo muungano wa madaktari wafamasia na madaktari wa meno nchini KMPDU wameandaa maandamano hapo kesho kote nchini ili kushinikiza serikali kusikiliza matakwa yao na kuyatatua licha ya kufanyika kwa mazungumzo siku ya Jumatatu, mazungumzo ambayo hayakuzaa matunda yaliyotarajiwa. Hata hivyo, Mahakama Kuu tayari imetangaza mgomo huo kuwa kinyume cha sheria, huku viongozi katika Wizara ya Afya wakiwahimiza madaktari kurejea kazini. Ila muungano huo umesisitiza kuwa mgomo utaendelea.
Lale lale daktari usilale.
Ni siku nyingine mpya ya mgomo wa madaktari, lakini madai ni yale yale kwamba Wizara ya Afya imetupilia mbali matakwa ya muungano wa madaktari wafamasia na madaktari wa meno nchini KMPDU. Muungano huo ambao umefanya maandamano kwa muda wa siku 7 sasa bado umetishia kuelekea tena barabarani siku ya Alhamisi na Ijumaa katika kaunti zote nchini.
On Friday, they will have a full day demonstration on the streets to illustrate the bewilderment or frustration that we have experienced at our places of work for the last 7 years and to tell the government the seriousness that they need to take this matter.
Haya yanajiri siku moja baada ya madai kwamba Wizara ya Afya na Tume ya Kutathmini Mishahara iliafikia makubaliano ya malipo ya madaktari wakufunzi, ambapo muungano wa madaktari ulijibu kwa kusema kwamba mishahara hiyo bado ni ya chini ikilinganishwa na kazi wanayoifanya.
We realized that despite our goodwill, the government was digging deep and deep. We saw yesterday when the Ministry of Health reduced the salary of interns by 91%. And this morning they were filing the same in court. Yet we know this was done on the back door. This was done in contravening the CBA of 2017-2021. So in the morning, we managed to close the services and the emergency services that were being done at Kenyatta National Hospital. And we are here with all the doctors at KUTTRH to also close the services. We are here and we've made a resolution that even the bare minimum services, the emergencies that were being offered at KUTTRH are now closed.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Afya Harry Kimutai amesema kuwa mgomo wa madaktari unaoendelea ni kinyume cha sheria baada ya uamuzi wa mahakama. Kimutai akiongezea kuwa serikali imeanza kutekeleza baadhi ya malalamishi yaliyoibuliwa, akitoa wito kwa muungano huo kuheshimu maagizo hayo.